Mambo vipi?
Safi.
Simba rasmi ni bingwa wa ligi kuu msimu mpya.
Yeah, kwa majina unazungumza na Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports. Kwanza leo unaongea na mabingwa mara 4 mfululizo.
Simba raha.
Simba raha, tunasema hivi, tulitafuta ubingwa sio kwa nguvu sana, ila unaelewa Simba ndo timu kubwa, Simba ndo timu iliyotoa ubingwa. Leo tunazungumza kama mabingwa, hatuzungumzi tena kama ilivyokuwa kawaida. Tunaongea kama mabingwa leo. Simba tumetawaza ubingwa mara 4 mfululizo. Unasemaje brother? Niambie.
Yanga wanaambia nini sasa ambao leo tangu jana wanazungumza kwamba ubingwa bado na bado wao wanang'ang'ania ubingwa?
Mimi nawaambia kitu kimoja, si hatubishani nao, tunawasubiri tu tarehe 25 hapa tuliwapa ofa kwamba yani unajua ukishinda mechi zote mbili unaweza ukaonekana kama umetenza matokeo fulani hivi. Mpe mechi moja kwanza apite, afu mechi ya pili njoo mpime muonyeshe we nani. Hii pitch ya Benjamin Mkapa mlete kule Kigoma, uwanja ambao ueleweki eleweki, unaposhinda pale unaonekana wewe ndo zaidi ya. Kwa hiyo mimi nawaalika sana Kigoma kwenye FA. Sasa hivi tunazungumza kama mabingwa, wale hawana cha kutuzuia, wale ni wapinzani wetu. Afu tushawabeba CFA tunachukua, tunaongoza, yani tunaenda kwenye klabu bingwa tunaongoza sisi, FA tunaongoza sisi. Yani kwamba waamue wanahitaji kwenda mshindi wa pili au wanahitaji kwenda baada ya FA, ndio ninawaambia wao.
Ubingwa mara 4 mfululizo, hii ina maana kwamba Simba tayari ni mtawala wa soka Tanzania kwa muda wote.
Yaani hilo sio swala la kupinga brother. Simba ni timu kubwa, Simba haina ubishi, ni timu ambayo inaonekana kwanza imekuza kiwango cha soka hapa Tanzania nzima na Afrika mpaka sasa hivi inaonekana. Simba imekuwa tofauti sana zaidi ya misimu minne mitatu nyuma. Simba imebadilika, imekuwa ni Simba ambayo unaitegemea viwango vya mbali sana. Hatubishani kwenye kombe la Vodacom, sasa hivi tunaongelea kombe la Klabu Bingwa Afrika. Ndio Simba ambayo inaweza ikapambana kwamba mimi napambana katika Klabu Bingwa Afrika, sio Vodacom. Vodacom si ni wenyeji, yani shazoea, tunachukua muda wote. Yani
Wanazungumza wewe kwamba ubingwa umechangiwa na timu ambazo ni mbovu, mmeshindwa kuchukua pointi mbele yao.
sio kweli, yani pointi mbele yao wale, kama unajua brother, huwezi kushinda mechi zote ukamfunga Yanga, anaweza akanungunika sana kuonekana kama umepanga matokeo. Ili usionekane umepanga matokeo lazima umwachie mechi moja pale ashinde, afu mechi ya pili we mfunge pale ndani ya, afu uwanja umezoeleka sana Usimba matokeo muda wote. Unaweza kuona kama tumeloga sijui ni, afu si mpira wetu ni mpira wa pitch ndani ya uwanja unaonekana kila mchezaji ana uwezo wake wa kushinda, wachezaji wamejitoa. Leo tumeweka kikosi cha pili, wachezaji wale wa muhimu muhimu wameingia ni mmoja mmoja sana, unahesabu brother, unaweza ukasema kweli matokeo yamepangwa au Simba ni timu mbovu. Sio kweli, Simba ni timu nyingine. Yaani tunaongelea kiwango cha kimataifa. Au tuambie tu kitu kimoja, Yanga ni wenzetu, Yanga ni watani zetu. Tuwakaribishe wale waje FA tupimane nao tuangalie, je, wanaweza wakashiriki shirikisho au wanaweza wakatufuata nyuma kwenye klabu bingwa Afrika. Lakini klabu bingwa bado haiwawezi. Mimi nafikiri shirikisho inawafaa, lakini kwa sababu tunashinda klabu kwa shirikisho tena, hawezi kwenda kushiriki shirikisho, lazima waje klabu bingwa Afrika. Yeah. Nashukuru.
Vipi?
Yaani vibe kama lote. Mabingwa mara 4 mfululizo sio kazi rahisi mzee. Yaani leo sisi tuna furaha. Shida zote sisi tumesahau. Shida zote tumesahau. Leo hii Simba bingwa mara 4 mfululizo. Tunakwenda kuchukua kombe lingine Kigoma, alafu bado mara 6. Kisha tutakaa chini tufikirie nani wa kumpa kijiti au tuendelee. Yeah.
Msemaji wao alizungumza, alisema kwamba mpaka kufikia tarehe 23 Yanga bingwa. Kwa hiyo tumuulize baada ya tarehe 23 Yanga ni bingwa, unamwambiaje?
Nani Mzee Mpili au
Msemaji wao? Msemaji wao Hassan Bumbuli.
Bumbuli? Ah, Bumbuli mimi simuelewage hata siku moja. Yanga inaongozwa na Mzee Mpili. Yaani ukiniambia Mzee Mpili ningekuelewa. Lakini kama alikuuliza alisema Bumbuli au sijui Nugaze au sijui injinia. Injinia alisema kabla ligi haijaanza msimu huu kwa usajili huu kama Yanga itakosa ubingwa niulizeni mimi. Kwa mimi nilikuwa namuomba injinia aende media yote akawape majibu wananchi wake. Inakuwaje kuhusu ubingwa? Simba leo ana mechi mbili mkononi alafu anatangazwa kuwa bingwa. Tunawaambia Simba ni bingwa mara 4 mfululizo, tuna mara 6 back to back 10 years. Kisha tutakaa chini tujiulize nani tumpe kijiti au tuendelee.
Bingwa wao anasema anasubiri Kigoma.
Ubingwa wao ni wa Mapinduzi, kombe la Ngisi.
Kigoma naambiaje?
Kigoma kombe la FA. Simba swala zima la kombe linalotambulika kuanzia na TFF, CAF na FIFA. Hakuna mtu wote wa kuchukua Tanzania hii. Hata miaka 50. Ndio maana tunasema Simba bingwa milele.
Yanga hii?
Yanga hii JSM Simba lao, kombe lao la Ngisi Zanzibar.
Lakini si ndio Yanga ambayo imekufunga tarehe 3 hiyo?
Kufungwa sisi tumefungwa na Masau Bwire, tumefungwa na Prison Sembuse Yanga babu. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Alotufunga leo anagombea nafasi ya pili. Kufungwa kitu gani babu? Sisi tumefungwa sawa, tumefungwa na Yanga, lakini sisi ni mabingwa, lakini nakutana na Yanga tena kwenye kombe la FA Kigoma. Lile ni kofi la mchupa babu.
Aliumi hilo, aliumi kabisa.
Bingwa, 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 bingwa mara 4
Mara nne mfululizo bingwa. Tunauza Yanga
Tuseme kwamba ndio mwanzo wa kutawala soka la Tanzania Simba.
Ndio maana hata Azam juzi katika ukurasa wao waliandika endapo kama Yanga ataweza kumaliza nafasi mbili za juu. Wanajua kabisa ubingwa una mwenyewe, labda kama ataweza kumaliza nafasi mbili za juu kuanzia namba 2 au 3. Lakini swala la ubingwa Yanga alisahau mbele ya utawala huu wa Simba.
Shukrani sana. Pasi milioni.
Sema naye, sema naye.
Bwana, pasi leo kama ngapi?
Bwana, leo pasi ilikuwa kama piga pasi nyingi kivi.
Ah, cha Simba hii Simba B.
Simba hii hatari kama ninavyokuambieni siku zote, isipokuwa leo nimesikitika sana. Asilimia kubwa wana Simba wote leo tumenyoa kwapa nywele zote. Tumenyoa zote makwapa nini kwa ajili ya kunyanyua kombe. Sasa tunashangaa hapa kombe lenyewe hata halipo. Yaani sielewelewi yani.
Bingwa mara nne mfululizo. Unaambia nini Yanga ambao wao walikuwa wanatamba kwamba wanachukua ubingwa msimu huu?
Ah, kaka. Unajua hata kama kusoma hujui picha nayo ione, wala anasema mara nne. Hii sio mara nne mfululizo. Sisi kwenye 15 12 hiyo piga ua. Hii yani hapa hii ndio kama trailer, picha lenyewe kama nilivyokuambieni, ukiona maandishi anapanda juu ujue picha limeisha.
Tunaenda kumaliza Kigoma sasa. Vipi, unaambiaje wananchi?
Mimi nachowaambia tu jamaa zetu wasiwe na wasiwasi na yote kwamba sisi Simba yani sana sana katika miaka 10 inayokuja hii sisi ndio tutakuwa mabingwa katika Tanzania hii. Wao sana sana wasubirie kubebwa tu na sisi kwenye mashindano ya kimataifa tu basi.
Lakini wamesema wanaenda wao, wameanza na Mauya siku ile wamekufunga, wanaenda kule Kigoma nakwambia na kwenyewe utoke.
Kaka, ile silikwambia siku ile, silikwambia ile kofi la mchumba na isitoshe mama mkwe naye alikuwepo uwanjani tarehe 25 ndo ndoa. Sasa na nini kakaangu? Simba sisi timu moja kubwa sana. Sasa hivi si nimekwambia target yetu sisi, jamaa zetu target yao kununua mabasi, target yetu kununua ndege na meli kubwa.
Au sio?
Pamoja.
Kofi la
Ah, poa shwari.
Bwana, ndo tuseme kwamba poza ubingwa. Mbona jezi ndani?
Ah, hii nusu mlingoti. Kwa sababu hawa watoto wetu. Kwa hiyo huwezi kuwa umeweka bendera juu, yani ukavae jezi tupu, lazima kidogo tuomboleze. Jezi unaiacha kidogo ionekane, alafu kidogo inakuwa na shati linafifia. Kwa sababu hawa watoto wetu, alafu wanapoelekea kubaya sana. Umeona? Ndio maana hata magoli umeona hatukutaka kumpiga kama ya mzunguko wa kwanza, ili wakija kukutana kwenye magoli wawe kidogo na wao afueni. Tukimpiga 9 huyu mwanetu ni aibu. Ndio maana tunaomboleza nusu mlingoti. Ndio maana ya hii sasa. Jezi iko ndani, alafu shati liko nje.
Ukiachana na mechi bingwa mara nne mfululizo Simba Sports Club. Unaambia nini wana Simba baada ya ubingwa huu?
Ah, hii wana Simba wote wanajua, hakuna mshabiki wa Simba asiyojua. Yaani watu wanajua kwa sababu tuna misimu 10 mfululizo au 8 tunachukua mfululizo. Hao wenzetu sisi watabaki na labda tunajenga kikosi. Tunachukua tena, tunajenga kikosi. Hawajaanza leo hiyo kusema tunajenga kikosi, lazima tujenge timu. Wakifika wanafukuza midunduka, wanaendelea tena kujenga kikosi. Hiyo ndo wenzetu wako hivyo. Kwa hiyo misimu 8 au 10 mfululizo tutabeba.
Wanasema pointi mnachukua kwa wanyonge.
Tunachukua kwa wanyonge na yeye anaacha kwa wanyonge hao hao. Kwa sababu angekuwa na yeye anachukua kwa hao hao, kwa yeye mbabe angekuwa saizi kwenye ponti yuko mbali sana.
Baba anaenda kuonyesha Kigoma anasema.
Ah, subutu. Anazania bonanza hii kama ile wachezaji wameona kama mazoezi tu. Huko tunafanya kweli, tunalitaka lile. Lile tukilikosa lile. Tukilikosa lile. Basi tutasema sisi basi.
Unadhani ushindi wa leo umepunguza vipi machungu ya tarehe 3 yale?
Sisi kushinda ni lazima. Yale machungu ya tarehe 3 yaliishia pale pale kwa sababu tuliona hata wachezaji wetu walikuwa wanacheza kama bonanza. Kipindi cha kwanza tangu lini? Kipindi cha kwanza Yanga utopolo akaonyesha ball position yuko juu. Tangu lini? Ndio maana tulivyokuja ya pili watu oya mnafanya ujinga huu, ndio wamepambana jamaa wamepaki basi na ya Mungu mengi. Ndio maana kuna kauli inasema ya Mungu mengi, lolote linaweza kutokea. Limetokea lile, lakini Kigoma unajua wemberu wemberu mwanzo mwisho tunakwenda kumtafuna. Unajua huyu katupiga konzi, sisi tunapokwenda kule sasa tunaenda kumtafuna. Ajipange kwa ajili ya kutafunwa.
Mbele ya Mzee Mpili.
Mzee Mpili hana kitu. Mzee Mpili tulikuwa bado tuna mechi hii na ile ya KMC ilikuwa bado. Mzee Mpili angefanya tufungwe hizi mechi zote, afu Yanga ashinde zote awe bingwa, lakini hakuweza. Umeona? Kwa hiyo sisi hatumhofii, ile imetokea tu. Unasema Mungu sio Asumani, bahati imemdondokea, sawa imemdondokea. Lakini hii ndio Simba.
Shukrani sana.
Asante.